Halo Mheshimiwa Ruto. Mambo vipi? Ni your chief advisor Ndugu Ya Lies. Nimeamka salama. Na wewe? Ah, hiyo ni mzuri sana. Sasa Mr. President, nataka ni kuadvise kuhusu hawa Waganda kuingia hapa Kenya. So unajua Ugandans wanapenda sana nchi ya Kenya sana. Kwa hivyo kuna kitu kimoja nitakuadvise kuhusu kuingia kwao hapa nchini. Na ukifuata hiyo ushauri naona mambo itakuwa sawa sana. Sasa kitu nakushauri Mr. President, tafutana na President Yoweri Museveni ama hata ikiwezekana mpigie simu umwambie atoe tax, pesa ya kutengeneza bafu kubwa ya watu wake hawa wa Uganda. Unajua yeye amekaa sana kwa kiti miaka zaidi ya 30, kwa hivyo ni mtu ambaye ako na pesa. Kwa hivyo uende umwambie atoe pesa za kujengesha bafu la kuogea. Hilo bafu lijengwe kwa mpaka wa Kenya na Uganda. Ndio sasa Waganda wakitaka kuingia hapa Kenya, waoge, wakuwe safi. Mimi na pia wajipake marashi hata. Lakini hapo hapo kwa marashi mimi naweza jitolea niwanunulie hata kama ni dauni ya mbao, niwawekee kwa maji wakuwa wanajipaka wakiingia Kenya. Kwa sababu mimi nimechoshwa sana na harufu ya Uganda. So unajua mimi kila pahali naingia hapa, kila pahali natembea hapa Kenya, nasikia tu ni harufu ya Uganda, nasikia tu ni harufu ya Uganda. Kwa hivyo usipochunga hawa watu wakiingia Kenya bila kuoga, miaka michache ijayo nchi itakuwa tu inanuka kama Uganda. Kwa hivyo mimi sikatai waingie, acha waingie, lakini waingie kama wameoga. Bafu ijengwe hapo kwa mpaka wa Uganda na Kenya. Waingie akioga, waingie akioga. Juu mimi nimechoshwa sana na harufu ya Uganda sana. Kwa hivyo wewe andamana na huyo Yoweri Museveni atoe pesa ya kujengesha hiyo bafu. Sawa sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo. Mimi nitakuleteaga advice poa poa. Mimi si mtu wa kukulet down. Sawa sawa. Poa.